Kama ambavyo tunafahamu, zoezi hili lina hatua karibuni tatu za kuna hatua ya utambuzi, upangaji na upimaji na umilikishaji. Sasa tunakwenda hatua ya mwisho ambayo ni umilikishaji. Kwa hiyo tumewasisitiza sana tunaenda kwenye hatua ya umilikishaji ambayo ndio lengo kubwa la serikali kuhakikisha kwamba usalama wa miliki unaboreshwa. Kwa hiyo tumewasisitiza sana sasa watoke kama ambavyo wametoa ushirikiano huko nyuma na wahamasishe wananchi sasa kwa ajili ya kujiandaa kuingia kwenye zoezi la umilikishaji. Na mambo makuu wanayohitaji kuwamilikisha kwamba ni kuhakikisha kwamba wanawaelimisha wananchi. Kila mwananchi anatakiwa kuwa na kitambulisho cha NIDA, lakini pia ajiandae kujitokeza kwa ajili ya kuweza kumilikisha kiwanja chake. Lakini pia kwa upande wa wataalamu tumeweza kuongea na kufanya kikao cha majumuisho na tumekubaliana kwamba tuhakikishe kwamba kazi hizi zinakamilika na itakapofika mwishoni mwa mwezi huu at least hati zote zianze kutoka na wananchi waanze kujitokeza kwa ajili ya kumilikishwa. Lakini kwa ujumla, kwa kuhitimisha, niseme kwamba tunawashukuru sana viongozi katika ngazi ya mkoa huu wa Ruvuma, lakini viongozi katika ngazi ya wilaya na viongozi katika halmashauri ya wilaya ya Songea vijijini, lakini na kamati zote za urasimishaji katika eneo hili ambazo zimetoa ushirikiano mkubwa na zimewezesha serikali kuweza kufikia lengo la kupanga na kuweza kupima kurasimisha makazi hayo 18,000 ambayo tayari yako tayari kwa ajili ya wananchi kumilikishwa. Natoa wito kwa wananchi sasa kujitokeza kwa wingi ili waweze kumilikishwa viwanja vyao na waweze kunufaika na hati watakazopata, kwa maana kwamba kuweza kuchukulia mikopo na kuweza kujikwamua na umaskini kupitia miliki za ardhi zao.
Kwa jina naitwa Tumaini Setumbi, mimi ni afisa maendeleo ya jamii mwanda mkuu katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, lakini pia nasimamia masuala ya kijamii kwenye mradi wa uboreshaji usalama wa miliki za ardhi nchini. Tumekuwa na ziara katika wilaya ya Songea, lakini pia katika eneo la Peramiho ambapo mradi umekuwa ukitekelezwa, na hapa katika eneo la Peramiho takriban viwanja 18,000 vimepimwa na vinategemewa kumilikishwa kwa wananchi mbalimbali. Ziara yetu ilikuwa inahusishwa kuja kuangalia namna ambavyo mradi umetekelezwa, lakini pia changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza na namna ambavyo wameweza kuzitatua, lakini pia jinsi gani wananchi wameupokea mradi, lakini pia wameukubali, lakini pia wametoa ushirikiano kwa namna gani. Tunashukuru kwamba kamati za urasimishaji za maeneo haya zimekuwa zikifanya kazi vizuri, ambavyo zimeweza kupata elimu nzuri, lakini pia zimeweza kushirikiana vizuri na timu zilizokuwa zikitekeleza mradi, lakini pia wananchi wameweza kushiriki vizuri katika utekelezaji wa mradi huu na kuwezesha hivi viwanja 18,000 kupimwa, na sasa hivi tunaelekea kwenye zoezi la kuwamilikisha wananchi. Wananchi wamefurahia sana mradi na wameshukuru sana serikali kwa kuletewa mradi katika eneo lao, kwamba eneo lao sasa itakuwa wataenda kuishi salama, kwa sababu wataenda kumiliki maeneo yao na wataenda kujipatia hati, lakini pia uchumi wa eneo hili la Peramiho utaenda kukua kwa sababu wataenda kuzitumia hati hizo katika masuala mbalimbali ya kuweza kuinua kiuchumi, lakini pia itaenda kupunguza migogoro mbalimbali ambayo imekuwa ikijitokeza kutokana na eneo kutokupimwa, lakini pia wananchi kutokuwa na hati miliki za katika maeneo yao. Kwa hiyo sisi kama wataalamu tumefurahia kazi iliyofanyika mahali hapa kwa sababu imefanyika kwa ufanisi, lakini pia wananchi wameikubali na kuifurahia kazi hii.
Kwa jina naitwa Sabino Sinyoni, ni mwenyekiti wa kamati ya urasimishaji ardhi ya kijiji cha Peramiho. Kweli mradi huu wameupokea vizuri sana. Siku ya kwanza ambayo tumeanza mikutano ile ya uhamasishaji, walikuja viongozi wa serikali kutoa uhamasishaji, wananchi waliopokea na wakasema asante sana kwa Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa Rais ambaye kwamba ametuona sisi wana Peramiho kupanga mji wetu vizuri zaidi, kwamba nyumba zitajengwa na kila nyumba itafikika kwa barabara kwa muda wowote ule, kwamba hakuna nyumba isiyofikika kwa barabara. Kwa kweli hilo tunalishukuru sana. Changamoto ni za kawaida tu, kwamba zile ambazo kwamba labda muda wa ufanyaji kazi kutoka ile asubuhi mpaka jioni, ndio hizo changamoto zilizokutana. Aidha wengine kutoelewana mipaka baina ya mtu na mtu, inabidi siku ya pili tuwakusanye tuzungumze nao. Baada ya kuzungumza mpaka waelewane hiyo mipaka, basi wanaelewana. Wakishaelewana basi kamati itakuwa inakuwa imefanya kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kulitatua siku hadi siku.